Karibuni nyote katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu, na tuianze katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 119 mstari wa 33 hata ule wa 40. Nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho.
Unieleweshe nipate kuishika sheria yako, nifuate kwa moyo wangu wote.
Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo.
Unipe ari ya kuzingatia maamuzi yako, na si kwa ajili ya kupata faida isiyo.
Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Uniondolee laumu niiogopayo, maana hukumu zako ni njema. Niwaombe tukae. Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba 192. Wimbo namba 192. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, Usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi tukitumia ungamo lile la kwanza. Mungu mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata mbeleni. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike katika dunia. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuimbe kwa kupokezana Zaburi na Antifoni, ukurasa wa 290 kwa vitabu vidogo na ukurasa wa 392 vitabu vikubwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Tutakiane amani ya Bwana tukiimba wimbo namba 325 fungu lile la kwanza. Leo ni siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu. Aya ya siku inasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Tuombe. Mfalme wa milele na Bwana wa mabwana, uliyetuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayohusu amani yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutasikia somo la pili kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 44 hata ule wa 48. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 44 hata ule wa 48. Nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tulipokee tukiimba haleluya. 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 Tukiwa tumesimama hivi hivi mbele ya uso wa Mungu, tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni kuikiri imani ya Kikristo, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Sala Mungu niombe tukae. Karibishe kwaya ya uinjilisti wa Msifu Mungu.
Twendeni kwa pamoja tukazivunje nguvu za mwovu. Nimewapa mamlaka, nendeni dunia yote, mkahubiri mataifa yote, mimi niko pamoja nanyi. Nimewapa mamlaka, nendeni dunia yote, mkahubiri mataifa yote, mimi niko pamoja nanyi. Siku ya tutapokusanyika tukiimba utukufu wake, waongofu watamwimbia Mungu, haleluya, Bwana mfalme wetu. Nimewapa mamlaka, nendeni dunia yote, mkahubiri mataifa yote, mimi niko pamoja nanyi. Nimewapa mamlaka, nendeni dunia yote, mkahubiri mataifa yote, mimi niko pamoja nanyi. Salama mikononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Unishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake. Mungu anitoa shaka zote katika mkono wake, katika kiganja cha
Kiganja cha mkono wake,
katika kiganja cha mkono
kiganja cha mkono wake,
wala sina hofu siku zote, katika mkono wake, katika kiganja
cha mkono wake,
katika kiganja
kiganja cha mkono wake,
wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Anilinda wala haniachi, pendo lake wala halifichi. Atanipa nguvu siku zote, Mkono wake, katika
Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake,
katika wala sina
hofu siku
zote, katika mkono wake, katika
Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake,
katika wala sina hofu siku zote, katika mkono wake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Siku hii ya leo tunayo furaha ya kuwa pamoja na Mchungaji John Materu, makamu mkuu wa chuo katika Chuo cha Biblia na Theolojia Mwika, na ndiye ambaye atakayetulisha ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Mchungaji, karibu sana. Tunapojiandaa sasa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba 333.
Wewe mwenyewe kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunakusihi ukatuhurumie kipawa chake huyu Roho Mtakatifu, ili tukaweze kuisikia sauti yako na yale tunayoyasikia kapate kutuongoza na kuelekeza katika maisha haya, tuweze kuishi katika uzima mkamilifu na hatimaye tuweze kushiriki katika furaha ya uzima wa milele. Kupitia Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, tunaomba tukiamini, amen. Tayari kwa pamoja mistari michache kutoka kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 29 mpaka ule wa 35. Mithali 23 mstari wa 29 mpaka ule wa 35. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye pole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, iitiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fimbo. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Amen. Naomba tukae. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa kuungana nanyi kumshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupa siku hii ya leo kujumuika pamoja katika nyumba yake. Najisikia kunyenyekea sana kusimama mbele yenu tushiriki pamoja ujumbe wa neno la Mungu. Shukrani kwa uongozi wa usharika, chaplain wetu Mchungaji James Mpya na viongozi wengine kunipa nafasi ya kushiriki nanyi katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwenye podium hii ndogo. Kama mnavyokumbuka, mwezi wa 8 katika dayosisi yetu ya Kaskazini ni mwezi wa masomo ya unyumba. Kwa hiyo kwa mwezi huu, Jumapili zote za mwezi huu wa 8, tutaendelea na tafakuri au tafakari ya masomo ya unyumba, na kichwa au mada tuliopewa katika mwezi huu mwaka huu inahusu janga la ulevi katika jamii yetu na namna ya kushinda. Janga la ulevi katika jamii yetu na namna ya kushinda ulevi. Lengo kuu la somo au masomo haya ya mwaka huu ni kutujengea sisi sote ufahamu wa ukubwa wa janga la ulevi katika jamii na jinsi ya kukabiliana na janga hili kuelekea kuwa na jamii yenye afya kamili kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi na kadhalika. Kwa sababu somo hili ni somo litakalofundishwa kwa majuma manne, limegawanywa katika malengo makuu, malengo mahususi manne. Katika lengo mahususi la kwanza ni kuelewa maana, ukubwa na madhara ya ulevi katika familia. Na lengo mahususi la pili au lengo dogo ni kung'amua sababu za watu kujiingiza katika ulevi. Na juma la tatu tazungumza kuisaidia jamii kukabiliana na janga hili, jinsi ya kuisaidia jamii Pendwa, hata kama sisi tulioko hapa si walevi, na pengine wengi kama si wachache wetu hawajawahi kabisa kuonja kilevi, lakini kwa namna moja au nyingine sisi ni waathirika wa ulevi katika familia, jamii na hata kanisa. Hata kama si kwa mimi mwenyewe kutumia, lakini wale wengine wanaotumia wana madhara wanayosababisha kwangu nisiyetumia, kwa jamii, kwa familia na hata kwa kanisa. Na kutokana na madhara ya ulevi tunayoshuhudia, tunamsihi Mungu kwa neema yake atuwezeshe sote kuweka nguvu zetu kwa pamoja katika kulikabili janga hili linaloonekana kutishia ustawi wa familia, kanisa na jamii. Kwa kuanzia hapa, ni yeyote anaweza kuchangia. Tungeweza kuanza na swali hili, ulevi ni nini? Ulevi ni nini? Nichukua sekunde kadhaa kuomba kama kuna ambaye anaweza kutuambia ulevi ni nini, mchango wake nimkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, ulevi unatokana na akili kutokufanya kazi kwa usahihi. Aidha, mtu unakuwa mkorofi. Lakini chanzo cha ulevi ni nini? Sisi wote wa Kristo tukisema kwamba hatunywi pombe au wanaokunywa huko pombe huko ni wakina nani? Na madhara yanayotokea na ulevi yanatokana na nini? Aidha, baba kama baba anakunywa pombe, anayemsababisha anywe pombe ni nani? Ni kitu gani Mkristo anachokosa katika nyumba yake hadi anaenda kupata kilevi cha aina yoyote kile ili atulize moyo wake? Kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba kunywa kidogo, lakini sijui andiko linatokana na nini, ili utulize akili yako. Lakini ni mawazo ya kipumbavu. Kwa Mkristo aliyeokolewa kwa damu ya thamani, kwa gharama ya msalaba, hastahili kabisa kuonja kilevi cha aina yoyote. Amen.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa kutufungulia jukwaa letu kwa mchango wako, tunakushukuru sana. Kuna mmoja alinyosha mkono pale katikati.
Bwana Yesu asifiwe. Ulevi ni kitendo cha kuchanganyikiwa akili na kutokufikiria vizuri kutokana na pombe.
Asante sana kijana wetu. Makofi haya yamekubali katika hili la ulevi ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uelewa wangu, neno ulevi ni kitu kilichosababisha. Ulevi ni nini kwanza? Kwa hiyo tunaona pale kwamba ulevi umesababishwa na kilevi. Kilevi kinaweza kuwa kinywaji au uvutaji ambao utakusababisha wewe tabia yako ya kawaida ibadilike. Kwa hiyo ulevi unasababishwa na kilevi. Kilevi kiwe kinywaji. Nina hakika kwamba kuna aina fulani ya vyakula pia ambavyo ni vilevi. Kwa hiyo akili ya binadamu inapobadilika kutokana na jinsi tunavyomuona siku zote akiwa kawaida, baadaye wakati fulani tukamkuta amebadilika, amesababishwa na kilevi kwa kukitumia zaidi ya kiwango cha uwezo wake. Labda niwape wazungumzaji wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wachangiaji wametusaidia, tumeelewa ulevi. Nilichokiandaa hapa ni pungufu kidogo ya hiki walichokisema wachangiaji hawa, na ni vizuri nikisema. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, ulevi ni utumiaji mbaya. Sasa hapa ninatumia pombe, lakini nikitambua kwamba kinachosababisha ulevi si pombe peke yake, lakini somo langu hili limejifunga katika pombe, lakini tukielewa kwamba kuna vitu vingine vinavyosababisha ulevi pia. Ulevi ni utumiaji mbaya wa pombe ambao hupelekea madhara ya utegemezi wa pombe kwa mtumiaji. Utumiaji mbaya wa pombe ambao hupelekea madhara ya utegemezi wa pombe kwa mtumiaji. Hali hii inatokana na unywaji wa pombe unaosababisha akili kutokufanya kazi vizuri au akili kutokufanya kazi ipasavyo. Na utegemezi wa pombe huweza kusababisha hali nyingine mbaya zaidi, hali hii inayoitwa uraibu au addiction. Tatizo au janga la unywaji pombe uliopitiliza, yaani ulevi, Imeonekana kuwa kubwa kwa nyakati zetu kiasi cha kusababisha madhara makubwa kwenye familia na jamii yetu. Na hii ndiyo sababu dayosisi yetu imeona vyema mada hii kwa Jumapili zote za mwezi huu iwe ni kuzungumza juu ya ulevi na madhara yake na jinsi ya kuondokana na janga hili. Takwimu kutoka kwenye tovuti ya Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2019 takriban vifo milioni 2.6 vilisababishwa na matumizi ya pombe. Na hapa wanaume wakiongoza katika vifo hivyo kwa asilimia 76 hivi, na asilimia zilizobaki 24 ni wanawake. Na takwimu za mwaka huu 2019 zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 400 duniani kote walikuwa waraibu wa pombe. Na sisi sote ni mashuhuda kwamba kuna ongezeko kubwa sana la uzalishaji wa pombe kali, na kama kuna ongezeko kubwa sana la uzalishaji wa pombe kali, ina maana kwamba kuna ongezeko kubwa la watumiaji au kipimo cha utumiaji kimeongezeka. Na ni dhahiri basi kwamba kama tungeweza kupata takwimu za wakati huu zingeweza kuwa ni zaidi sana ya hizo za mwaka 2019. Na kwa msingi huo, ulevi ni tatizo, ulevi ni janga, hatuhitaji kuambiwa. Sisi ni mashuhuda kwenye jamii, katika eneo lile tunalokaa, katika miji yetu na vijiji na vitongoji vyake, na tumeshuhudia hata matokeo mabaya ya ulevi. Sasa naomba nitoe nafasi hii basi wale wachache wataalamu wa fani mbalimbali watueleze tu nini madhara ya ulevi katika jamii, katika kanisa na hata katika familia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mzee wa Isaac Kinabi, na miaka 74. Niliwahi kutumia pombe wakati wa ujana wangu kati ya miaka 26, lakini niliona kifo kinajichungulia, naye nikaacha. Tazama kanisani, kaacha pombe tokea mwaka 78 hadi sasa sijanywa tena. Lakini kipindi hicho nilinusurika kufa kwa sababu kunywa pombe akili inakuwa sio ile, unakuwa na akili mbili tatu nne, na pombe haina faida yoyote. Kwa hiyo mlevi, haijalishi kwamba unakunywa pombe kwa kupitiliza au unakunywa kidogo. Ukinywa bia moja wewe ni mlevi, ukinywa bia tatu wewe ni mlevi, ukinywa bia 10 wewe ni mlevi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuasa tusinywe pombe, kwa maana kwamba unakunywa pombe. Kwa hiyo njia pekee ya kuepukana na pombe, sababu pombe inaleta madhara sana kwenye jamii. Ndio pombe imevunja ndoa, pombe imesababisha familia imesambaratika, pombe imesababisha mambo mengi, watu wameenda jela kwa sababu ya pombe. Pombe ni janga, pombe ni madhara. Kwa njia pekee ni kulishika neno la Mungu na kutii amri 10 za Mungu. Pombe hairuhusiwi katika Biblia. Kuna kanisa moja linasema katika maandiko kwamba wameruhusiwa kunywa pombe. Si kweli. Pombe ni dhambi. Ukishiriki pombe umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana mzee wetu kwa mchango wako. Asante sana. Karibu mchangiaji mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Pombe ni kilevi, kina kemikali. Mimi sio mkemia sana, lakini waliosomea kemia wanajua ni alcohol, kemikali. Inaingia mwilini, mishipa ya damu, kwenye mishipa ya fahamu, inakwenda kwenye maabara ya mwili ambayo ni ini. Sasa ile maabara inapozidiwa na hii kemikali inaharibika. Kwa hiyo tunapata magonjwa ya ini. Ini inashindwa kuchakata zile sumu zingine zinazoingia mwilini kupitia hiyo kemikali. Mtu anaanza kudhoofu, anapata madhara ya magonjwa mengine. Lakini mishipa ya fahamu ambayo ndio inakwenda mpaka kwenye ubongo na viungo ndio vinaharibika, mtu anaanza kutetemeka na kutokufikiri vizuri. Hilo ni moja. La pili, nilikuwa nafundisha kijana mmoja ili aokoke aache kilevi. Nikamwambia, wewe kwa juma Unakunywa bia ngapi? Wakati ule bia ilikuwa ni shilingi 2000. Akaniambia bia 5. Kwa hiyo kwa juma kama unakunywa bia 5 mara 2000, ngapi hizo? 10. Mara majuma 4, mara majuma 52, utapata hizo milioni. Alafu ugawanye kwa bei ya tofali moja, utaona umepoteza matofali mangapi kwa mwaka. Huo ni kwa upande wa uchumi, na ndivyo nilivyomfundisha huyu kijana. Kwa hiyo akaacha, akaniambia sasa ngoja niwekeze hizi pesa za bia niziweke kwenye nyumba. Lakini vile vile unaweza ukazipeleka Uchumi Benki hapo au CRDB ukaziweka pale zikawa zinakuzalishia faida, ili utakapofika miaka 74 kama ya mzee ukawa unapata kitu cha kukutunza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana mzee wetu kwa mchango huu makini. Karibu, kuna mkono pale mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli, somo la ulevi kwa huu mwezi ni vizuri sana. Kusema kweli, kwetu sisi vijana inatuathiri sana. Mimi natokea mtaa wa Njoro na nashuhudia vijana wengi wameingia katika swala la ulevi. Natamani kusema mambo matatu ambayo yanasababisha madhara ya kwetu sisi vijana. Sisi kama vijana hatununui pombe za bei ghali sana, tunanunua hizi pombe za kawaida za elfu. Ukiangalia hata alkoholi yake ni kubwa sana, ambapo kama kijana ataitumia kuna madhara yanatokea, hata mimi nimeshawahi kuona. Kitu kimoja, kupotea kwa nguvu kazi, kupotea kwa nguvu ya uzazi kwa vijana. Pombe hizi kali na za bei rahisi zimesababisha sana sisi vijana kutokuwa na nguvu ya kufanya kazi na hata kutokuwa na nguvu ya kuzalisha, nikimaanisha kwenye kuzalisha, kwenye kazi na hata kwenye kuzalisha kwa lengo la kupata uzao wa watoto. Kitu kingine, kuchakaa. Unakuta kijana anachakaa kimwili, unamwona kama vile ana miaka 40 au 30, kumbe ana miaka 18, miaka 20, 25. Kiasi kwamba kwa kutumia kile kilevi kimemsababisha afya yake, unasema shikamoo, kumbe ni mdogo wako, kumbe ni amekupita, ni mdogo wako kiumri. Kwa pombe imeleta madhara kwetu sisi vijana kwa kuchakaa miili yetu. Kitu kingine nikaona kwenye pombe pia imetupelekea sisi vijana kutokuwa na maamuzi ya kujiwekezea fedha kwa ajili ya maendeleo yetu ya baadaye. Kuna misemo yetu wakati tunajisemea maisha ni mafupi, lakini sio kweli. Inaweza ikawa ni zana ya kutupoteza, lakini maisha ni marefu kama tutajitunza. Kwa hiyo tunakosa maamuzi kwa sababu ya kutumia kilevi. Na nyingine, kukosa usingizi. Kuna ulevi wa pombe ndio, lakini kuna kitu kinachoitwa kingine mirungi. Unapokula mrungi unakosa usingizi kiasi kwamba ubongo unahitaji chakula cha akili ambacho ni usingizi. Unakuta kijana ametumia mrungi kwa muda mrefu anashindwa kulala kiasi kwamba hata akili yake anakosa muda wa kufikiri mambo mengi ya kwenye ubongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nipende kusema kwamba hatutaki kunywa pombe. Kama kaka yangu alivyotangulia kusema kwamba eti imeandikwa kwenye Biblia utumie kidogo, hapana. Wayahudi zamani walikuwa wanatumia kitu cha kileo ambapo walikuwa wanatumia kwa namna tatu, kama dawa, pia kama kinywaji kawaida, lakini kama pombe, ambapo ikawa imekatazwa. Mimi nafikiri katika Tanzania, kwa sababu hata Timotheo anaambiwa na Paulo utumie mvinyo kidogo kama dawa, lakini sio kwamba walikuwa wanatumia kwa ajili ya kulewa au kufanyaje, hapana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nakushukuru sana sana mpendwa kwa mawazo yako mazuri. Tumsikie mchangiaji wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya somo hili la leo, kwa sababu kwa kweli madhara ya pombe ni mengi. Naomba niwasomee kwenye kijani kidogo. Wameainisha madhara ya pombe, wametenga katika makundi matatu. Wameweka madhara ya pombe kiafya, wameweka madhara ya pombe kwenye jamii na wameweka madhara ya pombe kisaikolojia. Kwenye afya wameainisha madhara ya pombe yanapelekea magonjwa ya ini kama vile wameandika cirrhosis na hepatitis ya ini, ugonjwa wa ini, magonjwa Vile unyofu, wasiwasi na shida za akili kama vile magonjwa ya akili ya ulevi, na vile vile wameongelea uharibifu wa mfumo wa neva, kupoteza kumbukumbu, kupoteza uratibu wa mwili na shida za kulala. Kwenye madhara ya kijamii wameongelea matatizo ya kifamilia, migogoro ya kifamilia, talaka, unyanyasaji wa majumbani. Wameongelea vile vile matatizo ya kiuchumi, kupoteza kazi, kushindwa kuhudhuria kazi, kupoteza uwezo wa kifedha. Vile vile imeongelewa mambo ya uhalifu, kuhusika katika vitendo vya uhalifu kama vile wizi, kupigana, uendeshaji wa gari ukiwa umelewa. Wameongelea vile vile upotevu wa muda na rasilimali, kwa sababu muda wote utakuwa unalewa, unaacha kufanya kazi. Lakini kwenye madhara ya kijamii wameainisha kuhusika katika ajali za barabarani, kazini au nyumbani, kupoteza vile vile marafiki na kushindwa kushiriki katika shughuli za kijamii. Wameainisha pia stigma, kuteseka na aibu au kudhalilishwa kutokana na ulevi. Kwenye saikolojia imeainishwa ni unyogovu na wasiwasi. Nakuta mtu anaongezeka kwa hisia ya huzuni na wasiwasi, utegemezi wa kisaikolojia, kushindwa kuacha pombe au dawa za kulevya kutokana na utegemezi wa kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana dada yetu, na niwashukuru nyote ambao mmetoa michango yenu. Kwa kweli ni michango makini sana. Naomba tuwapongeze tangu kwenye maana mpaka kwenye madhara waliotuchangia kwa mazito matatu. Hata nikisema amen sasa, nikimaliza somo hili sitakuwa nimeacha kusema kitu, kwa sababu vyote vilivyopaswa kusema vimesemwa na vingine vingi kutokana na muda wetu. Hivyo inatosha kutuonyesha kwamba pombe na hivyo ulevi ni mbaya, ni janga. Niwakumbushe kidogo kuhusiana na watu wawili katika Biblia. Yuko mtu mmoja aliitwa Nuhu, na Nuhu alikunywa akalewa akawa uchi. Mtoto wake Hamu akamwona akamcheka, na kitendo cha Hamu kumwangalia na kumcheka Hamu akapata laana. Ezekieli, wazazi wamekula zabibu mbichi, watoto meno yamefanya nini? Yametiwa ganzi. Kosa, uzembe wa mzazi umeleta laana kwa watoto. Kwa hiyo unywaji unasababisha laana, unaleta laana. Ulevi unaleta laana kwa Mungu na hata watoto kwa wazazi na kadhalika. Lakini tunakumbuka pia mtu mwingine Lutu, alikunywa pombe akalewa na hakuweza kutofautisha kwamba sasa huyu ni mke na huyu ni binti. Naamini nimeeleweka. Kwa hiyo akalala na bintize. Sidhani kama hiyo ni baraka, ni laana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na ule wa 10 anasema walevi hawataurithi uzima wa milele. Na Isaya akaonya sura ya 5 mstari wa 11 na 12, ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Sehemu ya B ya mstari wanasema na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao. Hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Ni wazi kama alivyosema mchangiaji mmoja, hiyo asilimia sina utafiti, fikiri kila mmoja anaweza kujustify hiyo, lakini ukweli ni huu kwamba tunapenda sana na vilevi katika sherehe, hata sherehe zetu za Kikristo, sherehe za kipaimara. Unashangaa mchungaji unaalikwa kwenye sherehe za kipaimara. Mchungaji unapoingia pale kuelekea kwenye kiti cha mchungaji, unapigiwa muziki, nani kamwaga pombe yangu? Watu wanafika madhabahuni kutoa shukrani, wanakwenda wanajipongeza, na kujipongeza ni kujipongeza kwa kunywa pombe. Na wengine wamejipongeza kwenye sherehe za shukrani mpaka wamefanya mambo ya aibu. Madhara hayo tunayoyasikia yametokea, lakini mwanzo wake ni watu waliofika kwenye madhabahu kutoa nini? Shukrani. Kwa hiyo madhara ya ulevi kiroho pia ni makubwa. Sina sababu ya kurudia madhara ya kiuchumi, umaskini, kupungua kwa ufanisi katika utendaji kazi, kusababisha madhara ya kiafya kama tulivyosikia, na gharama katika matibabu kwa Magonjwa au kwa yale yanayosababishwa na ulevi. Matumizi makubwa ya fedha kuelekezwa katika ulevi, katika kukabiliana na madhara ya ulevi badala ya kuwezesha maendeleo katika jamii. Jamii kurudi nyuma kimaendeleo. Siko hapa kuzungumza kinyume na biashara za baadhi yetu ambao pengine na sisi hapa tunahusika, lakini pia neno la Mungu liko wazi. Ole wake ampaye jirani yake nini? Naomba nisipigwe mawe, labda hutasema simpi mimi namuuzia. Okay, kumpa na kumuuzia kama vinafanana ni wewe unajua. Lakini pia kuna madhara kijamii kama tulivyokwisha kusikia kwamba ulevi unasababisha mtu kushindwa kudhibiti mwenendo, usemi na matendo, na hata wakati mwingine ulevi umesababisha ugomvi. Na tumesikia mwandishi wa kitabu cha Mithali sura ya 23 akisema, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Jibu lake akasema, ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Na Hosea sura ya 4 mstari wa 11 anasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Tumesikia madhara ya kimwili na kiakili, na mwandishi wa Mithali pia anauliza, nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Mlevi mzuri, sina uhakika hata akitokwa na jicho anagundua kwamba jicho limetoka. Ni nani aliye na macho mekundu? Jibu lake akasema ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Na mstari ule wa 35 anasema, utasema wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari, nitaamka lini nitazidi kuitafuta tena? Mlevi hana habari, hata akidhuriwa hana habari, na ile akili kushindwa kufikiri vizuri. Kweli niwashukuru sana wachangiaji, mmechangia kwa umakini mkubwa. Mpendwa mzee wetu ametueleza pale madhara ya kiafya, na dada pia pale tayari kwanza za kupata ajali na matokeo ya ajali, magonjwa kama alivyotaja ya ini, figo, sukari, saratani, vidonda vya tumbo, moyo, VVU, ukimwi na matatizo mengine ya kiafya yaliyotajwa na ambayo hayajatajwa. Hayo yote ni madhara yanayoletwa na ulevi. Taja pia mmoja wetu kwa habari ya msongo wa mawazo, hofu na wasiwasi kwa mlevi na hata wale wanaoishi na mlevi. Na mmoja wetu pia ametaja kwa habari ya afya ya uzazi, sexual and reproductive health, uwezo wa kuzalisha mali na uwezo wa kuendeleza uumbaji, wajibu tuliopewa na Mungu. Nendeni kaijaze nchi, kazaliane na kuongezeka, kaijaze nchi. Uwezo huo unapungua kutokana na pombe. Tumesikia mahali pengine ni habari za kusikia kwamba sasa ilifika mahali eneo fulani wakaona kama wanaume wamepotelea kwenye ulevi na ile nguvu sasa ya kuweza kuzaa inakosekana. Tukaambiwa eti walikuwa wanapanga foleni kwenda nchi jirani kupata hiyo huduma. Sasa kama kuna ukweli wa upo, lakini yasemwayo yapo, ni matokeo ya ulevi. Na tumesikia madhara kwa familia. Haya yote tunayoyasikia, waathirika wa moja kwa moja ni familia. Mwanafamilia ni mwanafamilia tu, awe mzima awe mgonjwa, awe mlevi awe na akili zake timamu. Familia haiachi kuhusika naye. Familia inahusika na huyu mgonjwa amepata magonjwa ya ini, figo na mengine, watajaribu hata kumpeleka India na kwingineko, labda huenda atapona. Familia inateseka. Kwa hiyo haya mpira unakuja kutulizwa kwenye familia. Kwa wale ambao ni walevi, nawaomba na nakuwasihi waache kwa jina la Yesu, kwa sababu wanajitesa wao na kutesa wengine. Mwisho, ni jambo la kusikitisha pale Wakristo tunaishi kinyume na tabia, sifa na ushuhuda unaompasa Mkristo. Mwenzetu mmoja amesema sisi Wakristo ni wanywaji. Inawezekana sio sisi sote, lakini kwa kweli katika wanywaji na tunaoitwa kwa majina ya Wakristo na sisi tumo. Hali hii inalifedhehesha kanisa. Hali hii inamfedhehesha Kristo mwenyewe aliyelinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe, damu ya thamani. Na ili turudi kwenye mstari, kichwa cha juma hili kwenye kalenda kinatukumbusha tuenende kwa hekima. Bwana asifiwe. Tuenende kwa hekima, kwa maana ya kuishi kwa kushika imani ya kweli, kwa maana ya kuzingatia maarifa sahihi, yale Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anayosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tupate maarifa sahihi ya neno la Mungu, lakini pia kwa kuwa na mtazamo sahihi na nia thabiti. Kolosai sura ya 4 mstari wa 5 na Efeso sura ya 5 mstari wa 8 na ule wa 15. Tunakumbushwa vizuri katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema hii yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tufike mahali pa kusema hapana, hapana kwa pombe, hapana kwa ulevi wa vitu hivyo vingine, tuseme hapana. Kuna wakati tunaitumia vibaya neema na kudhani kwamba neema inatutaka tuishi tunavyotaka kwa sababu ipo neema. Na Mtume Paulo anauliza, eti kwa sababu neema ipo tuendelee kukaa katika dhambi? Anasema hapana. Neema hii yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo tukiwa na imani thabiti, tukiwa na maarifa sahihi yatakayotuongoza katika kuwa na mtazamo sahihi, na tukaweka nia ya dhati kulishika lililo la haki, hata mwenendo wetu utabadilika kuelekea yaliyo sahihi. Tuenende kwa hekima. Lakini pia nalisema hili kwa herufi ndogo, ni vema tukaelewa pia kwa ujumla, sio kunywa au kutokunywa kunakomfanya mtu kuwa mzuri au mbaya. Nirudie, sio kunywa au kutokunywa kunakomfanya mtu kuwa mbaya au mwema. Ukweli ni huu. Sasa kwenye context ya Wachaga tunazungumza juu ya mbege. Mbege ikiwa kwenye pipa yenyewe sio nzuri wala sio mbaya. Bia zikiwa kwenye kreti zenyewe sio nzuri wala zenyewe sio mbaya. Ni kama panga, ni kama shoka, ni kama silaha nyingine, ni kama chombo kingine, kisu kinachotumika kukatia nyama na matunda, na hivyo kikitumika kuulia watu kinakuwa ni silaha mbaya. Lakini kikichinja ng'ombe hakiitwi ni chombo chenye ncha kali. Kikiua binadamu kinaitwa amepigwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo pombe yenyewe haina uzuri wala haina ubaya. Mtumiaji na nia yake ndiyo huweza kuitumia hii pombe kukamilisha makusudi au nia ovu iliyoko ndani yake. Labda ni kwa uzoefu wangu mdogo tu, sijawahi kuona mbege imenyanyuka ikatukana mtu. Kama kuna ambaye amesha kuona mbege inatukana mtu, yuko kwenye pipa inatukana mtu, aje hapa tuambie mimi niliona. Wala sijawahi kuona bia imeruka kutoka kwenye kreti ikaenda ikapiga uso wa mtu. Mtumiaji mwenye nia yake, nia ama nzuri au ovu, ndiye huweza kutumia pombe kukamilisha makusudi yake. Mtukanaji hatukani kwa sababu amekunywa pombe, anatukana kwa sababu haiba yake ni mtukanaji. Pombe inamsaidia tu kutimiza au kuifunua haiba yake. Ugomvi, uchochezi, vurugu ni hadhi ya mtu kabla hajalewa, na anapotumia ulevi unachochea kutimiza na kufunua kile kilicho ndani, kama neno tulivyolisikia. Kwa lugha nyepesi, nia yetu. Na kama tuna nia njema, basi hatuwezi kutumia vitakavyo tuharibu. Kama tuna nia njema, hatuwezi kutumia vitakavyo tuharibu. Matukano, ubishi na yanayofanana na haya. Ni wito wangu sasa, kama nia ni njema, utaweka kilicho chema. Na Mtume Paulo anatukumbusha kwa Wakorinto kwamba miili yetu ni hekalu la nani? Hekalu la Roho Mtakatifu, na ya kwamba atakayelichafua hekalu hili haikosi, Mungu atashughulika naye. Kama miili yetu, mioyo yetu ni makao ya Roho Mtakatifu, basi yatupasa maisha yetu kufanana na makao ya Roho Mtakatifu. Ni wito wangu sasa tuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo na kuweka nia ya dhati tukilifuata na kulishika neno lake kwa kweli. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema tusiliharibu hekalu la Mungu kwa kuweka visivyofaa, kwa sababu anayeliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atafanya nini? Atamharibu mtu huyo. Basi Bwana aendelee kulibariki neno lake na tafakari yetu katika mwezi huu, ili iweze kutuongoza katika mabadiliko mazuri yatakayomtukuza Mungu na kutufanya sisi tuweze kufurahia ulimwengu huu, mahali ambako Bwana ametuweka kwa neema na kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Basi Mungu atusaidie katika masomo haya mpaka tutakapofikia mwisho, basi tuweze kufanya maamuzi ya dhati kwamba unywaji na ulevi hapana. Karibu kwetu Roho Mtakatifu, ukae kwetu, uyaongoze na kuyaratibu maisha yetu sasa na hata milele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mtakatifu, Baba yetu mwema, kwa kupenda kutufundisha kupitia masomo haya ya unyumba mwaka huu wa 2024. Tunaendelea kukusihi ukatuvuvie Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli na anayetembea na kila mmoja, atusaidie kuyafahamu yale yatupasayo, kuyafuata, kuyashika na kuweka nia thabiti katika kutembea kwa hayo, ili tuweze kuwa na mwenendo mzuri unaokupendeza wewe na unaoipendeza jamii hii, na hatimaye utupe kuurithi na kushiriki uzima wa milele kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi ujumbe wa neno lake takatifu kupitia kinywa cha mtumishi wake mchungaji. Mungu akubariki sana.
Na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni mapenzi ya Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi rohoni, mkiimba na kushangilia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, fahamuni ya Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi rohoni, mkiimba na kushangilia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu atualika sote tufike mbinguni, tumwache mwovu shetani duniani, twende mbinguni kwake Mungu, tukitubu dhambi na tukiziacha, atatufikisha juu mbinguni. Bwana Yesu atualika sote tufike mbinguni, tumwache mwovu shetani duniani, twende mbinguni kwake Mungu, tukitubu dhambi na tukiziacha, atatufikisha juu mbinguni. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni mapenzi ya Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi rohoni, mkiimba na kushangilia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Tunashukuru sana kwaya, Mungu awabariki. Niwaombe tusimame tukabidhi matoleo yetu kwa Bwana. Tuombee matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu ndiyo dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Mrudishie Bwana nini? Akipokea kikombe cha wokovu. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, na sisi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni.
Pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana kubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika ibada hii. Tunakushukuru Mchungaji John Materu kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Mungu akubariki sana. Kwamba unaporudi katika familia na utakaporejea chuoni utufikishie salamu zetu za upendo. Ni washukuru wanakwaya wote, ni washukuru wazee wa kanisa na sisi sote ambao tumefika nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo kumwabudu Mungu. Atubariki sana. Tunapotoka sasa, tutoke tukiimba wimbo namba 326. Wimbo namba 326.
Yesu asifiwe. Kama ujumbe wa juma ulivyotukumbusha, tuenende kwa hekima, tushiriki maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Washa moto wa pendo kwangu Bwana Yesu Mwokozi. Pendo, pendo lako, pendo, pendo lako, pendo lako lanitosha. Pendo, pendo lako, pendo, pendo lako, pendo lako lanitosha.